بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. صدق الله العلي العظيم. Tukiendelea kulichunguza neno ufisadi jinsi lilivyotumika katika aya za Qur'ani kupitia mazingira yake ya aya na baadhi ya mambo yalofungamanishwa. Jana tulisimama katika masala ya Qur'ani imewanukuu watu pia wanalolitumia neno ufisadi, sawa ikiwa watu wale ni watu waovu kama kina Firauni, au ni watu wa kawaida ambao baadaye walikuwa watu wema kama Balqis. Natija tuliyotoka nayo jana, nataka kufunga niingie kwenye nukta ya leo, wakati ulikuwa nimemalizikia. Wanazuoni watuambia kutathmini jambo hususan katika mambo ya kijamii na masala ya kitamaduni inategemea nyuma ya utathmini ule kuna madrasa gani, kuna falsafa gani. Na ndipo pale kwa mtazamo wa Firauni wa madrasa alokuwa akiiamini yeye na filosofi alokuwa akiiamini yeye, alikuwa akimuona Nabii Musa ndio mfisadi kwa zipimo zake, na Nabii Musa na wafuasi wake kwa mujibu wa madrasa ya kimungu inaowaongoza na falsafa ya kimbingu, walikuwa wakimuona Firauni ndio rasul fasad, sio tu mfisadi, ndiye rasul fasad, ndio kitwa cha ufisadi. Sasa hapa ndipo penye tatizo, na hizi ndio zinaoitwa qiyam leo, na inshallah nitakuja nikipata fursa, kama wakati utanikubalia, kuzungumza vitu kama hizi.
Na hii mmoja alikuwa katika mada ya utambulisho ambayo haikupata nafasi. Qiyam. Dr. Taha Hussein, mmoja katika wana literature wakubwa wa Kimasri wa karne ya 20, ameandika zitabu zingi hususan katika nyanja za literature, mambo ya ufasaha ya ufasihi ya Kiarabu, kwa sababu ndio alikuwa ikhtisasi yake, na katika historia. Na bila shaka fasihi na historia ni zitu zaenda sambamba. Katika historia ana zitabu zidogo ziwili, lakini katika zitabu muhimu sana zilizoandikwa katika karne ya 20. Ana kitabu anakiita Alfitnatu Sughra, ana kitabu akiita Alfitnatul Kubra, fitna ndogo au toto kwa lugha yetu, na fitna kubwa, akizungumzia kipindi fulani cha historia ya nyuma, sipo nipatakapo. Ana na kitabu kingine akiita Mustakbalu Thaqafati fi Misr, Mustakbalu Thaqafati fi Misr, yani mustakbali wa utamaduni katika Misri. Ni kitabu kimeleta matata makubwa sana, na mwenye kumsoma Taha Hussein katika wataalamu wa zama hizi atampata kwamba alikuwa na baadhi ya misimamo inayoitwa mawaqifu taghribi, misimamo ya kiumagharibi, na kupenda sana umagharibi na kuwataka watu waigize umagharibi. Katika karne ya 19 na 20 watu wanaolaumiwa sana kwamba ni wapiga debe wa umagharibi katika ulimwengu wa Kiislamu, mmoja katika watawala ni Mustafa Ataturk, muassis wa dola ya Turki mpya baada ya Ottoman Empire. Mustafa Ataturk maarufu wa umagharibi, na wengineo wengineo. Ahmad Khan, kuna mmoja alikuwa yuko Irani kule akiitwa something ya Khan mwisho, na mmoja ni Mustafa ni nani huyu ninayemzungumza, Taha Hussein. Sasa sikiliza hapa, mahala muhimu sana katika maneno nitaka kurudi hapa. Taha Hussein katika kitabu chake anachokiita Mustakbalu Thaqafa fi Misr anena hivi, anena tukitaka kuwa kama wa magharibi tuendelee kama wao. Yani nikitaka kuyasherehe maneno yake, yani tuwe na ndege kama wao, ndege kwa maana ya kuunda, tuunde kiteknolojia tuwe kama wao, kimajenzi tujenge majumba marefu marefu na mabriji na mwisho. Yani tukitaka utamaduni ile madania, si utamaduni, maendeleo ambayo yaliyoko magharibi, tuwe kama wao, lazima, hapa ndipo muhimu, an nandhura ila al-ashyai kama yandhurun wa nara al-ashyaa kama yaraun wa yahkumuna ala al-ashyai wa nahkuma ala al-ashyai kama yahkumun. Ni lazima tuyaone mambo kama wanavyoyaona wao, tuyapime mambo kama wanavyoyapima wao. Yani tuondoshe value zetu, qiyam zetu, zipimo za kimaadili zetu tulizonazo ndio sababu ya kuturudisha nyuma. Tuziondoshe, tuzitie kwenye nini? Kwenye draw, na tutukue zipimo za kimagharibi tupimie mambo. Mamuelewa? Lakini maana yake hii maana yake ni kubadilisha identity. Hii maana yake ni kuondosha mizani za kupima mambo, tuyapime sampuli nyingine. Na zita ziko hapa, nitarudi mbele. Katika chombo kinachotumiwa kusambaza ufisadi ni harbu taghyiri alqiyam, ni zita za kubadilisha zipimo za kimaadili za watu, na chombo kinachotumiwa kwa hali ya juu sasa hivi ni media na social media.
Hizi series hizi taka muwe na hadhari nazo sana. Hawatumii mamilioni ya pesa kuact sinema kwa ajili ya kukupumbaza, ndugu yangu. Taka ufikirie sana. Watu hawatoi bilioni za pesa kutengeneza hizi series na nini kwa ajili ati wataka kukupumbaza wewe. Kuna sumu waletewa kupitia hizi, na moja katika sumu ni taghyiru qiyami nas, ni kubadilisha zipimo. Nitaamalini leo kwenye hizi zipindi, masala ya mtu kumtukua mume wa nduye ndani ya nyumba ni mambo very simple. Angaliani mkiziangalia hizi zipindi, masala sijui ya ule hutembea na babake ule, is very simple. Masala sijui kijana huyu alikuwa amekwenda na ule, very simple. Zitu zile ukizoea kuziona zaenda zikibadilisha kile kinachoitwa kitatusi. Kwa lugha yetu ya Kiislamu huita haya. Haya si mtu kuna haya hujera ati uso umekuwa mwekundu ati umezungua uso. Hiyo ni katika aina ndogo ya haya. Haya kwa maana yake pana anayo mwanamke na mwanamume. Sisi haya tumeelekeza kwa nani? Kwa wanawake peke yake. Haya ni ile hali ya kinafsi ya kukikisika na kusikia kitatusi na mambo ambayo hayaoani na qiyam na zipimo za utamaduni na ustaarabu wako. Pale ukikiona kile kitu kakiona, vipi hiki? Na utaona mfano leo sisi huku kwetu umeingia kwenye karamu, umetoka chakula sinia watu wanne, sinia watu wanne. Ukishtuka pale kwenye kula, nitakupa mfano sio madhambi mimi, lakini nitakupa mfano ni kuoneshe watu wote waweza kuinuka wakatoka karamuni. Ainuke mtu poleni, ha? Ainuke mtu pale hula apige shuzi tena kwa sauti refu. Utakuwa iye pale? Nyinyi mloketi naye kwenye sinia mtakuwa iye? Aliyoko kwenye sinia utaona watu wote zunguka, nani jamani, nani, aibu gani hizi? Ni nini kilichowasukuma mkaona ile ni aibu na ni sauti tu kama kukohoa kama nini? Ni qiyam, ni maadili, zipimo za kimaadili mulizoleleka nazo mpaka mukaliona jamii yote wakaliona jambo lile ni jambo la aibu, halifai kufanywa kwenye public. Hiyo ni qima cha kwetu. Mfano mwingine, umeketi kule, jamaa hutunda tonge namna hii au kisha huanda yao akalia kialote kisha kaa huramba na zanda, mtafanyaje nyinyi pale? Mtamuondokea siniani. Amefanya masia, amezini, amekunwa tembo, amefanya kitendo kinyume na qiyam, zipimo za kiustaarabu na kiutamaduni kwa mujibu wa maadili yetu. Nafikiri sasa mnaelewa nikizungumza qiyam nazungumza nini. Tatizo lilioko ulimwenguni leo, ukitaka kummaliza mtu mpokonye hizi zipimo. Zamani sisi tukiinukia, kiwasikia na wazee, wata masala ya mtu na girlfriend wake wa kuzini, mtu na mkewe hawezi kumwandika mkono kwenye bega kutembea naye ndiani. Mtu na mkewe na mui mzima wayua ule ni fulani na ule ni nani, ni mkewe fulana, ule waendemene ni mume na nani na mke. Huwezi kuona shishiene mikono mathalan, shika mkono namna hii utembea tena, hususan mtu amesikilia miaka 40 au 50 tena kama eji jamaa tukamwambia ule vipi ule jamaa ziko sawa, meanza kukunyuka akiwa amekuwa mtu mzima ule, yani ameanza kupiswa mapema jamaa atakwambia ule. Kefu kutiana mikono, kefu kubusiana mbele za watu.
Hayafanyiki. Ya halali yalikuwa hayafanyiki, lakini zipimo hizi zimekuja kuharibiwa leo. Imekuwa licha kuyakubali ya halali, twayashangilia ya nini? Ya haramu, na hakuna anayekikisika wala kuona kitatusi. Wewe ukiketi ukiangalia zipindi utaona ni jambo la kawaida baba na mama kubusiana, tena si mabusu ya kikawaida ya ingawa umembusu tavu na nini, kubusiana mabusu ambayo yana hisia za kiseksi mbele ya vijana zao. Au hamuyaoni haya kwenye masinema na kwenye siri? Zile ni zitu zazungumza mwanadamu katika bongo lake ana sehemu mbili muhimu sana hii. Wana saikolojia watajua mambo haya zaidi kuniliko mimi na walosoma soma saikolojia. Mwanadamu katika bongo lake ana sehemu mbili. Kuna sehemu Waarabu wanaiita mantika shuuria, kuna na sehemu yaitwa mantika la shuuria. Kuna sehemu ambayo we mwenyewe waitambua, waicontrol katika kupokea information, kupika na kutoa. Kuna na sehemu hata we mwenyewe huiui, inaitwa mantika la shuuria. Hii mantika la shuuria huambata zitu katika kutoka utotoni mwako, zitu zile huja zika develop zikakusababishia matatizo makubwa katika mwelekeo katika ukubwani kwako. Ndio ile Mwenyezi Mungu anaoiita wa idha qila lahum la tufsidu fil ardhi, wakiambiwa musifanyeni ufisadi, qalu, wanena si hatufanye ufisadi, innama muslihun, zipimo zetu twaona haya nini? Ni islah. Ala innahum humul mufsiduna. Mwenyezi Mungu asema haibadilishi kuwa ule si ufisadi kwa sababu mumeharibikiwa na zipimo. Ala innahum humul mufsiduna. Angalia aya ya malizika hii, walakin la yash'urun. Lakini tatizo liko kwenye mantika la shuuria, imepikwa na hizi series, hizi sinema, hizi social media zote zazungumza na mantika la shuuria. Hata wewe unaoangalia hujui unapogongwa wagongwa wapi. Nao watu waloketi kupanga media wameketi, ni watu wameisoma saikolojia ya mwanadamu na jinsi ya kuzungumza na mwanadamu. Sasa hapa ndipo tutataka tuwe na hadhari. Sasa leo nataka kukukamilisha hapa, nasema katika ukilifuata neno ufisadi katika Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu mbali na amelizungumza ufisadi kwa general na kila mwenye nalo, lakini kuna baadhi ya watu maalumu amewataja kwa majina katika masala ya ufisadi. Kwa mfano wafalume, kama ile aya ya Balqisi anayonukuliwa nena hiye, innal muluka idha dakhalu. Amesisitiza sana suala la ufalme na utawala. Wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida. Ingawa ninavyowaambia ufisadi wote haufupishwi na watawala, una misingi mingi. Lakini kwa nini mtawala? Kwa nini mfalume? Kuna usemi wasema wa Kiarabu, wasema annasu ala dini mulukihim, maarufu unusemi annasu ala dini mulukihim, watu siku zote wako kwenye dini ya watawala wao. Dini kwa maana pana, si dini kwa maana ya dini, yani miondoko ya kimaisha yote ni mfalme alivyo. Na sisi Waswahili tuna ule usemi usema, amuoae mama ndiye nani? Amuoae mama ndiye baba. Na nyinyi angaliani, Namna ya mambo yanavyobadilika kwenye nchi kwa kadri ya kubadilika utawala. Angaliani vizuri sana, hata kama ni nisba ndogo, sawa ni kubadilika kutoka kwenye uzuri kwenda kwenye uovu, ama ni kubadilika kutoka kwenye uovu kwenda kwenye uzuri, ama kutoka kwenye uovu kwenda kwenye uovu zaidi, ama kutoka kwenye uzuri kwenda kwenye uzuri zaidi, ama mpaka mwisho. Lakini angalieni tu, wakati kunapopatikana mabadiliko ya kiwatawala, automatic kwatokea mabadiliko katika watu, katika mambo fulani, automatic. Kwa nini? Kwa sababu influence alionayo mtawala ama walionayo watawala katika kuziongoza na kuzipa mwelekeo nyendo za raia ni influence kubwa sana, kubwa sana. Na ndio utaona yoyote anayejaribu kutaka kuzungumza, hata wanazuoni wako wenye rai hizi, wanazuoni wakubwa kubwa zamani na leo, yoyote anayetaka kujaribu kuzungumza kutenganisha dini na siasa, moja katika tatizo linalomkabili ni kuikosesha dini influence katika maisha ya wanadamu. Huwezi kuathiri ukiwa msikitini peke yake, huwezi kuleta mabadiliko ukiwa kibulani peke yake na mimbarini peke yake. Kuna tools za kubadilisha. Utabaki kusifu tu uharibifu ukoje. Mfano leo syllabus ziliyoko mashuleni, curriculum ziliyoko mashuleni zina matatizo katika kuharibu maadili ya vijana. Mathalan, kuna matatizo mathalan katika kupenyeza baadhi ya qiyam, values zinazosema za makosa ambazo zitaunda jamii ya makosa. Suala, vipi tutabadilisha? Ukirudi msikitini utabaki peke yako. Mimi nakuzungumzia mamilioni ya vijana ambao wako mashuleni sasa hivi wapewa hizi mada. Moja katika silaha ya kubadilisha ni antamtalika sulta, umiliki power. Power utaimiliki vipi? Ni uweko kwenye siasa. Ukiingia kwenye siasa ndio utaingia kwenye utawala. Ndio ule mshairi mmoja wa Masri nafikiri asema, Islamuna la yaqumu bida'wati sheikhin fi masjidi, Uislamu wetu hautasimama kwa kuombwa dua tu misikitini. Uislamu wetu utasimama tutakapokuweko katika kila nyanja za kuinfluence maisha ya wanadamu. Ikiwa leo media, nimewaambia sasa hivi, iko wapi sinema za Kiislamu? Ziko wapi series za Kiislamu? Ziko wapi uitwaje hizi mitezo ya kuigiza ya Kiislamu? Iko wapi? Ulimwengu haupekeshwi kwa neno haramu peke yake. Ulimwengu wapekeshwa kwa haramu na nini? Na halali. Ukiketi kwamba ni haramu, ni haramu, ni haramu, kimone skuli ni haramu, sinema ni haramu, chenu kiko wapi cha halali? Hatutorudi kula tutu, Sheikh. Kwa hivyo wataka alternative. Alternative iko wapi? Hapa ndipo wataka mupaone. Ndio akanena Islamuna la yaqumu bida'wati sheikhin fil masajidi. Uislamu hausimami peke yake kwa kuomba dua msikitini. Nimeuambia mara nyingi ile Halbadiri tuisomao, wale wenyewe wa Halbadiri walikuweko siku ya Badri. Halbadiri nini maana yake? Mwajua ni nini? Ni Ahlul Badri, ni maina ya wale maswahaba walohudhuria zita za wapi? Za Badri. Kwa hivyo siku ile ya Badri walikuweko wenyewe ama hawakuweko? Plus nani?
Bangelimwambia Mtume tuketini Madini tusomeni Albadiri. Dua ya wale na yetu inaopokewa zaidi yenye hakika ya nani? Lakini mpaka wateremke uwandani, wapambane, wapigane. Na kupambana si kupambana kwenda kurusha majiwe tu na kupigana. Kupambana ni kupambana kila nyanja. Kupambana kwenye madaktari, tuweko madaktari wetu ndio waweze kunena hakuna korona ama korona tumehadawa, kwa ithibati, si kwa kuropokwa. Mfano leo sayansi, leo katika chombo kinachotumiwa kusambaza LGBT ni wanasayansi wasema kuna baadhi ya vijana huzaliwa kimaumbile wana hormones za nini? Kuna wanaume huzaliwa hormones zao za kike kutoka akizaliwa. Kuna na wanawake huzaliwa hormones zao za nini? Za kiume kutoka akizaliwa. Na wameeta theory za kisayansi. Wako wapi wataalamu wa kisayansi wa Kiislamu wataketi kuibatilisha theory hii? Kwa sababu hii theory ikithubutu kisayansi itabadilika, itakuwa ni values za kupima jamii na kuendeshea jamii. Ni kweli si kweli? Nauliza sasa, ni kweli wako baadhi ya watu? Kuna na baadhi ya watu hutoa na aya kwenye Qur'ani kuthibitisha theory hiyo. Taban mutaniteka. Uli irba. Ndio karudia hii aya. Katika wale wanawake wa Mtume aliambiwa basi site wakiingia fulani fulani, sijui wa khawanikum wa abawakum wasijui kadhaa, mwisho kasikia na vijana watoto, mwisho kata wa ulil irba, wale watu ambao hawamo, yani kwenye uke hawamo, kwenye wanawake hawamo. Ni nani hao? Si iko kwenye aya ustaz? Wa uli irbatin minar rijal, maana yake ni nini? Mathalan hao wanaotumia Qur'ani, taban mfahamuni makosa, mimi siko kwenye kupiga debe mambo haya jamanini, sikilizani kwa zipimo sana. Leo aya hii yatumiwa kuthibitisha kwamba kuna baadhi ya wanaume hawana hisia kamwe za kutamani wanawake, bali wao wanauke pia. Kupitia aya hii taijibu vipi? Taka mapambano ya kusoma. Hivyo pale ninaponena mimi, nataka mapambano makusoma, wa ila utapigwa kwa Qur'ani yako, utapigwa kwa hadithi zako. Ndio kasema mapambano. Sasa watawala wanamiliki, na ndio utakuta mwenye Mtume sallallahu alaihi wa sallam, angalia, fanyani calculation, very very easy calculation. Mtume ameishi Maka miaka 13 na ameishi Madina miaka mingapi? 10. Katika kipindi cha dawa cha miaka 20 na ngapi? 23. Walosilimu katika kipindi cha miaka 13 ni wangapi? Maka. Hisabu inaotaja watu waliogura nao siku ile ya kugura watu 70, 73, 75, watanganye tanganye na walokwenda kule huitwaje Ethiopia na zijana, mpe 200, mpe 500, 500 mpe. Kwa miaka 13 athari, influence ya tablighi imeathiri watu 500. Hando Madina mpaka Fathi Maka ameingia na jeshi la watu elfu ngapi? Sikwambii Waislamu, jeshi alolongia nalo Maka siku ya kufathi Maka mwaka wa 9 walikuwa ni 10,000 wanaume tu, wapiganaji tu walokuweko Madina akaenda nao Maka. Sikwambii walokuweko Yaman, walokuweko wapi, jeshi la watu 10,000. Kwa nini dawa ya Madina ilikuwa na influence zaidi kuliko ya Maka? Kwa sababu pale Mtume alikuwa azungumza sasa kama dawa na kama raisu daula, anamiliki nini? Dola. Anamiliki nini?
Za utawala, zombo. Maka hakutoa barua mtume kwenda kuzungumza na watawala wa ulimwengu kama nani? Hakuweza kumkhutubu Hirakl wa Rum, hakuweza kumkhutubu Yazdarird wa Furs, hakuweza kumkhutubu fulani na fulani kama nani? Lakini alipokwenda Madina ndio rasmi alitoa barua. Kile ndio kwa chombo cha media zamani. Sasa nenda dola ya Fursi kafikisha ujumbe wangu, nenda dola ya Rum, nenda wapi? Aslim taslam. Lugha yake ilikuwa ni hii, aslim taslam, wassalamu ala man ittaba'al huda. Alivyokuwa akifunga barua yake, wassalamu ala man ittaba'al huda. Dola, watawala. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu ametilia maanani sana katika ufisadi kuwataja watawala. Pili, katika watu waliotajwa katika masala ya ufisadi, wanafiki. Merakiz sana ufisadi kwa wanafiki, na unafiki kwa lugha fupi, maradhi ya ndani, maradhi ya ndani ambayo kwa muda wa miaka 1390 au na 400 sasa sijui, hakuna maradhi yanayoumiza Waislamu kama maradhi haya, kama ilivyotangaza Qur'an. Siku ya Arafa, Hajjatul Wida, Mtume ashamaliza kazi yake, ashaitiwa habari utakufa wakati wowote. Mtume alikuwa ajua yuafa, hajui tu exactly ni lini, ni saa ngapi, ni siku gani, ni mwezi gani, lakini ishara zote za maneno yake alokuwa akiyazungumza, alikuwa akiaga watu, jamanini, mimi nishamaliza kazi yangu. Nenda kaisome khutba ya Arafa kutoka mwanzo mpaka mwisho, utamuona mtume aaga watu, awaambia nenda zangu, nimewawata, fa inni qad taraktukum ala almahajjati albayda lailiha kanahariha, mimi nimenendao jamaa, nimewawata katika barabara nyeupe, usiku wake kama mtana wake. Yani kila kitu kiko open, hakuna dhiki. Lailiha kanahariha wa inni ushaku an ud'a fa ujiba, na mimi nimekurubia kuitwa, kuitwa yani mauti, na nijibu. Sasa akaanda nyasia, inni tarikum fikum thaqalain, akaja kwenye wasia, la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dhukum riqaba ba'd, musije mkarudi baada yangu makafiri tena mkaanza kupigana nyinyi kwa nyinyi. Ndio huyo adui wa ndani sasa, maradhi ya ndani, kupigana sisi kwa sisi. Alaikum biljamaa, akituhusia umoya, jilazimisheni na kuwa pamoya. Kisha akatoa mfano akinena, fa inna ma yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, mbwa mwitu siku zote humla kondoo aloketi pweke. Kukiwa kuna kondoo 1000, akia mbwa mwitu hangie katunda aliyoko katikati ya 1000, atamwangalia amezoketi nyuma nyuma, hulisha pweke pweke, amfanye nini? Amnyakue. Ndio ile fa inna ma yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, akituhusia. Lakini sasa nataka muisome hii aya vizuri sana. Kitambo nimewahi kuifasiri kitambo katika darasa Mombasa, lakini nataka niirudie leo ile aya ya ikmal. Watu wengi hawaiandi mwanzo aya ile, wamezoea kuianda kati na haikupi fikra kamilifu ya ile aya. Ile aya yasemaje tulivyoizoea sisi? Alyawma akmaltu lakum dinakum. Siku ile ndo alituaga Mtume, shawakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, Mwenyezi Mungu ashawatimizia neema yake, wa radhitu lakumul islama dina. Ile aya ina mwanzo kabla ya pale.
Yanena alyauma pia, kabla alyauma akmaltukum, kifungua ni sura gani? Ha? Suratul Maida. Aya ikianza yaanza alyauma yaisal kufaru, alyauma yaisa alladhina kafaru min dinikum, yaanza hapo. Ambia leo makafiri, yani maadui wanne, kuisha hesabu yao. Yani Uislamu hauna tishio lolote kutoka kwa adui wanne. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, sasa fala takhshawhum, musiwe na hofu yoyote kuogopa maadui wanne. Wakhshawni, niogopani mimi. Sikilizani hapa kidogo, tasimama. Makafiri wamekata tamaa. Kwa nini wamekata tamaa? Mbinu zao zote zimegonga ukuta. Uislamu ushakita katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasambaa, ashakubalika. No way, hakuna ndia ya aliyoko nje ya Uislamu kuuvunda Uislamu, hakuna ndia. Anenao ni Mungu, si mimi jamani, hakuna. Toani wasiwasi na musishughulike sana kunena kwa kutuvundia dini yenu. Sisi tushishie mitaimbo huivunda dini yetu. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, nena fala takhshawhum, musiwache, wakhshawni, ni chani mimi. Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayh katika kitabu chake bahthu cha imama na wilaya asema, sasa Mungu ndio atakao kuivunda dini? Atupa swala hili, atuambia musiwache makafiri. Ehe, kwa hivyo makafiri hawavundi dini tena. Tumche nani? Wakhshauni, ni chani mimi Mungu. Wewe Mungu ndio utakao kuivunda dini? Shahid Mutahhari asema wakhshau anfusakum, zicheni nafsi zenu na mahusiano yenu na Mungu. Mukikosa takwa mtaivunda wenyewe dini. Ndio hilo. Umeelewa? Fala takhshawhum wakhshawni. Kisha ndo akaja alyawma akmaltu lakum, kwa sababu nishawapa kamili mwongozo, kila kitu kiko sawa. Sasa hala soma historia, sitaki kurudi kwenye historia sana. Baada ya fathi Makka, Jazira al-Arab kutawaliwa na Waislamu kwa muda wa miaka 100, kwa muda wa miaka 100. Poleni, maneno haya lazima tuambiane ukweli. Upanga uliotolewa ndani ya Jaziratul Arab ulikuwa wa kafiri ama wa Muislamu? Zita za kwanza zilizopigana ni Waislamu kwa Waislamu ama Waislamu kwa makafiri? Angalia zita za Ngamia, angalia zita za Siffin, angalia zita za Nahrawan, angalia zita za Karbala, angalia zita za kuvamiwa Madina na Hajjaj bin Yusuf, angalia mpaka mwisho. Zote ni zita zilikiongozwa na watu wanaonena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Al-Kaaba ilijaribu kuvundwa na nani? Ule wa Amul Fil, sio? Mungu alituma tairan, lakini baada ya siku ile Mwenyezi Mungu alinena situmi tena tairan ababil, kwa sababu hakutakuya kafiri kuvunda Al-Kaaba. Alikwenda kuivunda Al-Kaaba ni Hajjaji bin Yusuf, utafutwa Abdullah bin Zubair, akaipiga kwa manjaniq ikaroroma moto mpaka Tiati. Huku anena la ilaha illallah na huku anena la ilaha illallah, waivunda nini? Waivunda Al-Kaaba. Hii tarikhi watu hawapendi kuisikia, na mara nyingi ukianza kuizungumza huanza kuetwa mizozo. Sitaki muangalie kimizozo wala kimadhahabi, nataka muangalie asli ya tatizo la Waislamu lintoka wapi. Hakuna baada ya kufa Mtumi isipokuwa ni upanga wa Muislamu ulitoka kumuua nani? Alomuua khalifa wa pili ndani ya kibla ni nani? Alikiitwa Muislamu. Alomuua Uthman bin Affan walikuitwa nani? Waislamu. Alomuua Imam Ali ndani ya kibla akiitwa nani? Muislamu. Alomuua Imam Hussein Karbala wakiitwa nani? Waislamu. Walomuua Abdullah bin Zubair walikuwa wakiitwa nani? Waislamu. Hisabu sasa. Fala takhshawhum. Na leo wanaouua Uislamu ni sisi kwa sisi, sisi kwa sisi.
Ndipo pale mimi ninaponena hakuna mabadiliko yatakuja kabla hatujaamua sisi kuwa Waislamu. Samakum muslimin. Sisi si Waislamu. Sisi hutembea kwa unwani za kimadhahabi. Ule ni fulani, ule ni fulani, ule. Wakati kukihitajika hitajika uhadaana, tukankuana, tukafanya maandamano kwa kadiri ya siku ile, na ndio sifa ya Kiyahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Siku ile wakiwa mkunguni kwenye maandamano utawaona mmoja, lakini kila mmoja, simwambia rafiki yangu, utukuzie pishi ya mtanga huzengia ndia ya kumtia mwendani wake. Hii ndio ukweli ambao watakikana unenwe. Ndugu kwa ndugu hawapendani, zita zipiganwao ndani ya misikiti ni nani sasa? Yao damu moya, madhhabi mamoya. Mtaka kukomboa, mtakomboa nini nyinyi? Hakuna. Kupoteza wakati. Naam, watu watakafahamu Allahu yansuru dinahu, lakini Mungu hanusuru Waswahili, Mungu atanusuru dini yake. Wajua mahali pamoja nyinyi ukosa kwamba lakini Mungu atatukomboa. La, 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 la. Mungu Thamuda mawayua nyinyi, Adi mawayua wako tena majukuu wao kina nani? Kwa hivyo na hili litakwenda taifa. Mungu hajalazimisha kunusuru Uislamu kwa kina fulani, ataita wazungu wataunusuru Uislamu. Kwani Mayahudi ndio walikuwa watukuzie bendera ya dini ya Mungu miaka baada ya miaka, mitumi ni wao. Walipoharibika Mungu alibaki kushikana na Mayahudi, aliwafuta katika historia, akaita nini? Waarabu wameitezea dini, wamebaki wao. Leo nchi za Kiislamu zitambulika nao, iko nchi ya Kiarabu ni nani? Ni Turki, Malaysia, Irani, Indonesia. Wapi Mwarabu? Waarabu taza sharha na nyinyi mtataza ngoma za Simbo tu na Mwaribe. Na Uislamu utakuja kukombolewa na watu wengine, si Waarabu, si Waarabu. Kwa hivyo katika mahala ambapo watu hukosa kufahamu kwamba lakini tutakuwa kuokolewa, hakuna nadhiri hiyo. Sayubaddilu Allahu qauman, angalia aya tungu nzima kwenye Qur'ani. Ataita watu yuhibbunahum wa yuhibbunahu, anaowapenda na wanaompenda. Sisi tukiamua kujikomboa ni kwa maslaha ya kubakisha sisi historia yetu, si kubakisha Uislamu. Uislamu Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, walau karihal mushrikun wa inna Allaha mutimmu nurihi walau karihal mushrikun. Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake, lakini hakunena mutimu nurihi bil arab, hakunena mutimu nurihi bisawahiliyin, hakunena mutimu nuri, sayutimu nuru hata kwa wale nyinyi muwaonao pengine hawangii kamwe peponi, ndio watakao kuwaongoza nyinyi kesho kuwapeka peponi. Kuna watu waweza kuwasiwa hisabu. Kwani angaliani leo, leo angaliani, hatuna kubwa. Leo tembea misikiti, misikiti. Sitaki kuzungumza zitu hizi kwa misingi ya kikabila, napenda nifahamike sana. Ni vijana wangapi wetu waswalishao katika misikiti yetu na watoa hutuba? Ha? Serikali imekuja kukulazimisha usimweke imamu wako pale? Umekuja kupokonywa zile nafasi na serikali? Nani alikupokonya? Mko wapi? Maimamu misikitini nani leo? Hawataki, narudi pale pale, hatuko kwenye msingi wa kikabila, na hivyo ndivyo Uislamu. Nyinyi mwajua alokuja kukusanya hadithi za Mtume si Mwarabu? Nyinyi mwajua alokuja kuandika tafsiri muhimu za Qur'ani na kamusi za lugha ya Kiarabu si Waarabu? Waarabu walikuwa wameweza kuanza kuteza sharha. Imam Bukhari si Mwarabu, ni Mfurs, ni Muirani. Muslim si Mwarabu, ni Mfurs, ni Muirani. Abu Hanifa si Mwarabu, ni Mfurs, ni Muirani. Imamu Hakimu Naisaburi si Mwarabu, anatoka Naishabur, Naishaburi kwa Irani, Mashhad kule. Tabari si Mwarabu, Razi si Mwarabu, Ibn Sina si Mwarabu, Ibn Rushdi si Mwarabu. Niendelee?
Aina al-Arab? Ha? Malik si Mwarabu. Hata Imam Shafi kuna qila pia si Mwarabu. Kuna qila, kuna kaulani. Na wengine wasema ni Mwarabu, kuna qila pia Imam Shafi si Mwarabu. Kauli inaonena katika maimamu wa madhhabi manne, Mwarabu peke yake ni Ahmad bin Hanbal. Narudia, sitaki kuzungumza ukabila. Ni kwamba ukitoshika nafasi zako watakuja watu wengine wafanye nini? Washike. Mayahudi ndipo mahala ambapo Mwenyezi Mungu amerakizi sana katika kuzungumza ufisadi wao, na insha Allahu Taala wakati umenimalizikia, kesho Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, nitaka kusimama kidogo kuchambua Mayahudi walivyozungumzwa na Qur'ani katika ufisadi wao, ili tuendelee mbele tufaidike. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.